Na kuna upendo ambao
Comme 60.
katika neno la Kigiriki wanasema eros. Wamama pateni huku, ikimaanisha Wafaransa wanasema l'amour érotique, ni upendo ambao uko kati ya mume na mke wake wakati wanaingia katika mazingira ya kufurahia ule muungano. Watu wazima wananielewa, si ndio?
Ndiyo.
Huu upendo lazima uwe na uonekane, kwa sababu hivyo ndivyo alivyokusudia Mungu. Paulo anasema kwamba msinyimane kwa sababu, lakini muwe mmefanya nini? Mmepatana. Kama kuna mazingira ya kusubiri, basi mpatane. Pasipo mapatano hakuna wa kunyima mwingine. Ni maneno ya Mungu.
Ndiyo.
Mambo mengine yanakuja kwamba hivi tumeambiwa tuna kifungo cha siku 5, na wakati tunafunga ni kuachana na mambo mengine yote. We, walikuambia na la wapi? Eh? Ndugu zangu, kuna mambo ambayo yanatakiwa kuyaacha na mengine yanaendelea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Na hayo ndio makusudi kabisa ya muungano. Sasa wewe upende kufikia hapo, unataka nini? Eh? Kila usiku niko kwenye kifungo, niko kwenye kifungo. Anapopita pita huko, unajua sisi wanaume kila mara tunapokuwa barabarani, ukipishana na mwanamke, hii ni taratibu. Jambo jambo, mmeshapishana tena. Haiko hivyo?
Ndiyo.
Tunageuka. Na katika kugeuka kwenye moyo panazalika nini? Hisia. Hebu fikiria mtu aliye na njaa na akaona chakula kilicho karibu. Ndugu yangu, unataka nini? Kwa sababu ya chakula, Esau akasema mimi sijali, sijali, chukua ukubwa, mimi nipe msosi nile. Kwa sababu ya nini?
Ya njaa.
Kwa hiyo msifanye njaa za waume zenu ziende zimalizike wapi? Eh?
Mtaani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema sawa hivi?
Ndiyo.